Haya, tafrija la kuvutia la bendi ya polisi wa Kenya, kwaya ya maandamano ya baadhi ya makundi ya wafanyikazi wakiwa na mavazi yenye rangi zenye mpangilio maalum ilifanya makala ya 57 ya sherehe za kuadhimisha siku kuu ya wafanyikazi duniani kuwa ya kipekee. Jukwaa katika uwanja wa taifa wa Nyayo lilipambwa kwa rangi za bendera ya Kenya na pia rangi za zambarau ambayo ndio rangi rasmi ya muungano wa vyama vya wafanyikazi humu nchini. Mwanahabari wetu Irene Muchuma Odim anatupa taswira ya jinsi mambo yalivyokuwa wakati wa sherehe hizo za kuadhimisha siku kuu ya wafanyikazi humu nchini.
Makala ya 55 ya sherehe za kuadhimisha sikukuu ya wafanyikazi duniani katika uwanja wa taifa wa Nyayo yalikuwa wazi kwa kila mfanyikazi wa humu nchini. Maafisa wa usalama walipelekwa katika kila lango kuhakikisha kwamba sheria na utangamano vinadumishwa. Ala zilizopangwa kwa ustadi kutoka kwa bendi ya polisi zilifungua uwanja wa sherehe. Nyimbo zikiimbwa kwa sauti za kuvutia. Baadhi ya wafanyikazi wa mashirika mbalimbali wakishiriki gwaride la kuonyesha umahiri wao. Rangi za bendera ya humu nchini zilidhihirika wazi kwenye jukwaa na pia mahala kokote pa kuketi. Washiriki wengi walikuwa na mavazi yenye rangi ya zambarau, pengine kudhihirisha uhusiano wao na pia imani katika vyama wanavyowakilisha. Wakenya wengi wana matumaini kwamba mambo yatakuwa tofauti katika siku zijazo. Wafanyakazi wengi ambao nimeweza kuzungumza nao wanasema hawatatingizika katika lengo lao la kujenga nchi hii na kuelezea hadithi ya wanapofanya kazi vile wangependa ielezwe. Irene Muchuma Odim, Darubini Wikendi, Nairobi.